Muungano wa wafanyakazi wa posta nchini Kenya umetoa notisi ya mgomo kuanzia Jumatatu ya Oktoba 27 mwaka wa 2025 kulalamikia malimbikizi ya mishahara yao ya miezi 7 na makato mengine. Akizungumza kwa niaba ya wafanyakazi hao, katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa mawasiliano KOU, Benson Okwaro, alisema kwamba makato hayo hayajatumwa tangu mwaka 2015 na sasa amefikia shilingi bilioni 1.5. Muungano huo umeipa serikali hadi Oktoba 26 mwaka huu kumaliza malimbikizi hayo na kuonya kwamba wafanyakazi watapunguza zana zao ikiwa malalamishi yao hayatashughulikiwa kikamilifu.
It is not possible for a union of this magnitude to have employees who have not earned salary for 7 months and they are expected to go to the place of work and work without stealing the money that belongs to the employer. So we gave a notice of a strike for 30 days, which is ending this Friday. And because we have a weekend that follows immediately after 24th, the strike is going to start officially on Monday 27th. And we have mobilized all our members countrywide to ensure that we make it a total strike that will affect the whole country in terms of courier services, in terms of postal services that the Postal Corporation of Kenya is delivering. So we have resolved today that unless they pay all employees salary for the last 6 months and give us indicators that they will pay salary for the month of October, which is due next week, we will not go back to work.